You, ladies and gentlemen, welcome back to another episode of Dadisi na Mdarisi. Today, we are delighted to have two amazing gentlemen. Hawa ni watu wakubwa sana hapa mjini Malindi. Ni watu ambao Malindi haiwezi tajwa bila wao kutajwa. Hawa mmoja wao ndio Farouk Kibet wa Malindi. Bila yeye humuoni mbunge, bila yeye akisema ingia unaingia, akisema unaingia unaingia, akisema ufukuzwe unafukuzwa. Mmoja ni Farouk Kibet wa Malindi na mwingine tunasema ndiye Murkomen wa Malindi, watu ambao wana usemi mkubwa sana Malindi. Karibuni sana. Tuanze na ndugu yangu hapa ambaye yuko katika mkono wangu wa kulia.
Habari zenu wasikilizaji. Kwa majina ninaitwa Dickson Chilango. Mimi ni mkuu wa itifaki katika ofisi ya mbunge wa Malindi chini ya Amina Laura Mnyazi ambaye ndio mbunge wetu. Nasema shukran sana kwa mwaliko huu.
Asante sana. Karibu sana upande wangu wa kushoto.
Asante sana. Kwa majina naitwa Jumakilo, nikiwa ndio mkurugenzi katika eneo bunge la Malindi chini ya Mheshimiwa Amina Laura Mnyazi. Najua tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na waombea saumu makbul ndugu zangu Waislamu na hata wale Wakristo ambao pia wako katika mfungo, pia na waombea mfungo mwema katika mwezi huu.
Aha. Shukran. Karibuni sana katika jukwaa hili. Leo tunataka tuweke mambo parwanja na tuangalie ni yapi ambayo yameweza kutimizwa, manake miaka 3 imeisha, miaka 3 na nusu toka mbunge amechaguliwa kama mbunge wa Malindi, na tumeona kazi zinaendelea huku na huku.
Ndio. Ndio.
Naonekana mbunge siku hizi amepanda hadhi bwana. Juzi nimeona Lexus bwana, tuanze hapo.
Kweli. Ni kweli.
Mbunge anatembea na Lexus.
Mbunge amepanda hadhi. Unajua mbunge wetu Amina Mnyazi amekuwa ni chombo cha kutamanika. Na kwa sababu hiyo ndio unaona hata pia mitindo itaenda kubadilika. Yale watu walikuwa wanatarajia mengi ya siku za nyumani yataenda kuisha kwa sababu amekuwa mtu wa thamani.
Kwa hivyo amepanda hadhi kidogo Lexus. Ile ni ya broad based.
Hata yeye mwenyewe pia amefanya pesa. Unajua sasa ukiwa katika leadership na unafanya kazi nzuri, na kwa sababu ya broad based, yeye amekuwa akiangaziwa kila upande. Kwa hivyo unaona hata kupeleka Lexus si ajabu, kwa sababu amekuwa na naona kwamba mwenzangu ataweza kuongezea hapo. Maana ni ukweli vile ambavyo naeleza.
Mkurugenzi, aki mbunge Amina Mnyazi saa hii anatembea na Lexus.
Yes. Ndio.
Yaani niliuliza mtu, Lexus ni ya mbunge, hata ina number plate.
Ni kweli.
Ai. Ai.
Ni kweli kabisa, mbunge saa hii anatembea na Lexus.
Ai.
Gari moja kubwa sana. Na by the way, niseme kwamba mbunge mwenyewe hata mbali na kuingia kama mbunge ndio kuweza kupata mambo fulani fulani ndani ya bunge, yeye mwenyewe pia alikuwa si maskini wa hivyo.
Sana tena ya ghali
Ala.
Yes, yeye mwenyewe pia alikuwa si maskini wa hivyo. Kwa hivyo kama ni gari kubwa alikuwa tayari yuko nazo.
Ai.
kabisa kabisa.
Yes, alikuwa tayari yuko nazo. Nafikiri ndiposa wananchi wa Malindi wakaamua, wacha tumchague huyu mama, ataenda kutulindia rasilimali zetu, kwa sababu yeye si mtu wa chini, si mtu wa juu zaidi, ni mtu wa wastani.
Kabisa. Aha.
Yeah.
Mama ako timu gani? Analinda ground ama analinda mwananchi?
Mama yuko katika timu ambayo analinda ground, kwa sababu unajua kile ambacho kiko ni kwamba mbunge wetu Amina Mnyazi amekuwa mtu wa watu, na kwa sababu hiyo akawa anaona hawezi kubadilika katika timu.
Okay. Okay.
Bado chama ni ODM, bado yuko katika serikali ya mapana na marefu, lakini anasema ikiwa ground hatutailinda then itakuwa hatujafanya la maana.
Aha.
Na ndiposa unamuona amekanyaga, anasema ni lazima tutembee na jamii ya watu wa Malindi, tutembee na watu wa Kenya, na hiyo ndio sauti yake.
Aha. Shukran sana. Hizi siku za majuzi, Bwana Juma, mumekuwa watu ambao mna shughuli nyingi sana, na kama wikendi mbili tatu nimeona mama amekuwa na shughuli nyingi sana, ikafika mpaka sasa ilikuwa ni Ni lini mpaka sauti ikapotea?
Naam. Ni kweli kabisa. Kweli kabisa. Ni kweli. Ndio, siku ya Jumatatu sauti ilikuwa imempotea kabisa.
Siku ya imepotea.
Yes.
Inamaanisha kazi imekuwa nyingi na kuongea ni kwingi. Na mara nyingi wakati wa manake mama anatoka katika jamii ya Uislamu. Na mara nyingi unapata wabunge wengi wanapokuwa katika mfungo huwa wako very dormant.
Yes.
Lakini mama tumeona amekuwa sasa most active. Labda hebu tuelezee, mumekuwa busy sana hizi siku za hivi karibuni.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa Bwana Mdaris, Mdadisi.
Yes.
Mama alipoingia last week on Thursday, tuliweza kukaa tayari, alikuwa amekuja na program zake ambazo tulikuwa tuna shughuli siku hizo zote mpaka kufikia siku ya Jumatatu. Kupumzika ilikuwa ni ngumu kwa sababu tulikuwa mwanzo na programu ya kugawanya chakula, program mbali na kugawanya, kabla ya kugawanya chakula cha iftar, tulikuwa tayari tuna program za kufungua barabara. Tuliweza kufungua barabara zile za pale Kichinjioni, ndani ya Malindi Town Ward.
Kichinjio, tuende polepole hapo kwa barabara.
Yes.
Hapa Kichinjio ni barabara gani ile?
Kuna barabara ile hapa zamani kulikuwa kunaitwa Lenas. Lenas, hiyo barabara pale kuna zile parking za malori kuenda mpake upige kona uingie pale Kichinjioni kwenyewe kabisa, ishikane na ile barabara inatoka BP kuenda mpake Alaskan. Alafu kuna hiki sehemu chengine kutoka hapa kwa hiyo kona ya kutoka Lenas kuja kushikana na hii barabara ambayo imeshikana na hii Malindi Mall. Hiyo barabara tulienda tukazindua mheshimiwa. Kwa hivyo hiyo mkandarasi anaendelea na kazi zake.
Ni barabara ya kiwango gani? Lami, kabro?
Ni cabros. Yes, tunaitoa katika hii maraming, tunaiweka cabros. Kama vile alivyotengeneza barabara ya pale Mbuzi Wengi ambapo palikuwa hapapitiki kabisa wakati wa mvua, lakini saa hii hiyo barabara iko vizuri kwa sababu alitengeneza akaiweka cabro. Alafu barabara nyingine ambayo aliweka cabro ni ile ya kutoka pale Kanu office, ile sehemu ile upige kona kama kwenye unaenda Barani.
Barani, naam, naipata.
Yes, hiyo pia akaitengeneza, akaweka cabros. Na alikuwa ana nia ya kuiunganisha kabisa mpaka ishikane na Barani, lakini wenye maploti pale waliweza kukataa kwa sababu hakukuwa na barabara katika hiyo michoro. Hata wale watu wa municipal pia walisema kwamba hakuna barabara. Lakini kwa fikira zake alifikiria pengine ile ni barabara vile ilikuwa ikitumika, akaona ni barabara aunganishe mpaka Barani, lakini haikuwezekana kulingana na michoro ya county.
Kwa hivyo hiyo weekend mkazindua barabara ya Kichinjioni.
Hiyo weekend tulizindua barabara ya Kichinjioni, alafu tukazindua barabara nyingine ya Kosovo mpake Kiraho.
Kiraho.
Aha, ile barabara imekuwa mbaya sana.
Yes. Hiyo barabara imekuwa mbaya sana na watu pale walikuwa wakimuongelesha vibaya protocol manager wangu Bwana Chilango. Na Chilango tukamhakikishia kwamba mheshimiwa alisema barabara ataitengeneza kutoka hiyo standard yenye iko ailete standard nyingine.
Hivi Chilango pale ni area yako?
Eneo langu wewe, mimi ndio nimeumwa ajabu.
Alikuwa akiumwa sana na wananchi wa pale.
Mimi nilikuwa sina mahali pa kukanyaga kabisa.
Yes. Lakini saa hii hata juzi walimpongeza sana kwamba amefanya bidii kuhakikisha kwamba ile barabara inatoka hiyo kiwango yenye iko tunaipeleka kiwango ingine ya juu. Na hatukupumzika siku ya Jumatatu.
Hiyo nayo inawekwa kabro.
Hiyo pia inawekwa kabro.
Aha.
Yes. Siku ya Jumatatu pia mheshimiwa hakupumzika, japo alikuwa anatakikana Nairobi. Lakini akasema kabla niende Nairobi, watu wangu nataka by saa 1 muwe mko
Wawe na barabara.
Ni basari, ni basari.
pale.
Monday ni basari, Tuesday ndio tukaenda kule.
Yes. Yes, hiyo Monday akasema tuende tutoe basari barani, tena tutakuwa tunafanya nini?
Tutame basari barani.
Mnagawa chakula.
Tuna gawa chakula
Nagawa chakula cha
Aha.
cha iftari kule
iftari alafu tukaenda.
Aha.
Kasurina, tena tuende tukachukue ile barabara nayo pia tufanye nini? Tuweze kuitengeneza. Na hiyo barabara hivi sasa tunavyosema ni barabara mimi mwenyewe natoka area hiyo. Yes, mimi mwenyewe natoka hiyo area.
Kwa hivyo kila mmoja ameshughulikiwa.
Sasa nafikiria mheshimiwa alisema wacha nimtengenezee Chilango na
Kila mmoja ameshughulikiwa.
Aha.
Juma pia asione wivu,
Aha.
Ni kweli.
pia yeye naye barabara yake niende niitengeneze.
Kweli.
Na mimi pia na mbunge, mimi pia naomba barabara.
Kwa hivyo hizo barabara zinatengenezwa.
Hii barabara yangu ya kando kando ya fence ya airport muniangalilie.
Ile ya Serena, kwenda na Serena.
Ile ya Serena.
Okay, okay.
Najua amesikia.
Ni kweli, ni kweli.
Ni kweli. Hata hiyo tutaitengeneza.
Sasa sasa barabara ambao mlienda kuzindua siku ya Jumanne, mbunge akiwa anahitajika Nairobi, kafanya asubuhi sana,
Yes. Yes.
Ndio.
Saa 1.
saa 1. Kuna mtu ananiambia tumelala tukiamka tunapata barabara yatengenezwa bwana.
Ni hivyo.
Ndio.
Tukiulizwa vipi, barabara imezinduliwa mapema sana na mbunge, na baada ya dakika 40 yuko bungeni Nairobi.
Ni kweli.
Ndio, ndio.
Bungeni kweli.
Ndugu yangu.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli.
Yeye baada ya ndiposa tulifanya hiyo program mapema kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba yeye anatakikana bungeni, na ndio mwenyewe akasema nataka by saa 1 niwe niko site, ni hand over hiyo barabara kwa mkandarasi, alafu niweze kukimbia airport nirudi wapi? Nirudi Nairobi.
Bwana Chilango,
Yeah.
Yes.
barabara ya kutoka hapo St. Gothard
Yes. Kuelekea kwa Mzee Loganje.
kuelekea kwa Mzee Lugaji, hii barabara ina umuhimu gani kwa mwana Malindi?
Ile barabara ina muhimu kwa sababu kule maeneo ya Kwachocha hivi sasa wakazi wanaoishi kule ni wengi sana. Watu baada walipoondolewa hapa airport, wengi walinunua kule, wakaenda kule. Na already lile eneo lilikuwa ni kubwa na lilikuwa tayari limejaa, lakini likaongezeka watu. So watu wengi wanaokaa maeneo ya ule upande wa kando kando ya airport mpaka huko kwa Chocha mpaka kwa Talatameli wanatumia hiyo barabara hiyo. Na ndiposa mbunge akasema ile barabara kama tutaweza kuibadilisha kiwango cha maraming twende kwa kabro, jamii itafurahia. Na ni ukweli vile unavyosema, kwa sababu hiyo Tuesday morning saa 1 tulipokuwa pale, hata tulikuwa nafikiria sisi tutakosa watu, lakini tulipofika pale tu watu wenyewe walipojua kwamba ni Amina Mnyazi ndio anakuja, pakajaa kiwango kikubwa. Kwa hivyo inaonekana pia jamii ya Kwachocha wanampenda mbunge wetu na wanaona kwamba yale anayoyafanya ni mambo ambayo waliyatarajia miaka mingi haikuwezekana, lakini sasa wanaona kupitia kwa mbunge ambaye yuko mamlakani inawezekana, ndio wamekubali kuungana pamoja naye. Kwa hivyo ile barabara ina muhimu kwa sababu wakazi wa Kwachocha, wakazi wa Kaoyeni, wakazi wa Talatameli, watu wote wa eneo lile wanatumia ile barabara. Kwa hivyo ina muhimu, ina watu wengi sana kabisa kabisa.
Na hii ya kwako, hii ya
Hii ya kwangu pia ya Kosovo Kiraho pia ina muhimu kwa sababu watu ambao wanaishi Kosovo wanatumia barabara hiyo, wanaoishi Ndugu Mnane wanatumia barabara hiyo, wanaoishi Mtangani wanatumia barabara hiyo, wanaoishi Bondeni wanatumia barabara hiyo, wanaoishi Kalimapoa na kwa Gogoda. Kwa hivyo ile barabara ina vijiji kama 6 wanatumia ile barabara. Kwa hivyo nayo ina watu wengi zaidi. Na ndiposa unaona hata wakati watu walipokuwa kila wakati wana complain kwamba mbona ile barabara kutoka mbunge alipoingia haitengenezwi na ina watu wengi, baada ya kuchunguza ikaonekana ni ukweli. Na kwa sababu ndio maeneo mimi naishi, nikasema wacha nipigie debe zaidi, maanake mimi pia kule kule kwa jina langu limeharibika. Oh, Chilango, una maana gani ikiwa hata barabara yako mbona kanyaga na wewe unasema kwamba wewe ndio unakaa hapo mbele mbele kwa mbunge? Na mimi nikamweleza mbunge, tukaongea pamoja na mbunge, akaongea na kamati ya barabara ya Kera, akamwambia kama kuna barabara ambazo mtazitengeneza mkianza, mtaanza na hiyo ya Chilango. Kwa hivyo nashukuru pia kwa sababu hivi sasa mwanakandarasi yuko ground.
Shukrani.
Hata jana alikuwa kuna ile tinga tinga kubwa kabisa ilikuwa inateremshwa hapo. Ile ni dhahiri shahiri kwamba ile barabara sasa inaenda kuwa kiwango kingine.
Bwana Juma, hizi hela ambazo mbunge anatumia kutengeneza barabara ni pesa za KeRRA ama kuna mfuko pia wa kaunti iko ndani, kulingana na kwamba pia kuna hapo pia kulikuwa na semi kwamba kwa sababu mwakilishi wadi wa town walikuwa kidogo katikati yake na gavana hawako sawa.
Yes.
Sasa ile miradi ikawa sasa, kwa sababu watu wa Malindi Town walikuwa wamelia sana kwa sababu hawaoni mradi unaofanyika.
Ndio, ndio.
Sasa ikawa ni kwamba mbunge aingilie kati na ahakikishe miradi ya Malindi Town Ward imetendeka.
Yes, ni kweli.
Huenda baadhi yao ni kati ya hizi.
Kusema kweli, zile barabara ni za kiwango cha kaunti. Lakini baada ya kuona kwamba Malindi Town ni kama hatuelewi kunaendelea nini baina ya MCA na governor. Mimi natoka Malindi Town Ward. Chilango anatoka Malindi Town Ward.
Kabisa.
Sisi tukawa tunamkera mbunge kila wakati. Hii town ward iko na shida gani mheshimiwa?
Ndiposa pale mheshimiwa akaingilia kati kutaka kujua shida iko wapi. Ilienda mpaka wakati mwingine mheshimiwa mbunge akamshikanisha MCA wa Town Ward Na governor.
Na governor.
Akataka kujua shida ni nini. Akatatua.
Akawaweka chini kabisa.
Akawaweka chini kabisa.
Wote. Yes.
Unasikia? Akatatua ile tatizo, tukajua kwamba tatizo la Malindi Town Ward sasa ni baina ya MCA na governor limeisha.
Limeisha.
Lakini hatujui ilikuwa kuwaje tena, tunaona mambo ni yale yale. Ndiposa sisi tukamwambia mheshimiwa mbunge, hebu jaribu kusaidia hizi pesa za KeRRA ziweze kutengeneza hizi barabara za Malindi Town Ward. Ndio unaona saa hii juzi mbunge alisema mimi saa hii niko ndani ya Town Ward. Mpaka nihakikishe Town Ward Infrastructure imebadilika.
Imebadilika.
Yes, ndiposa tukaanza kuanza kutengeneza hizo barabara, mbunge akaanza kutengeneza hizo barabara na akaomba hata serikali iongeze pesa kidogo upande wa KeRRA. Kwa sababu ile kiwango anachopewa ni kidogo, ni kidogo mno, ambacho hicho akigawanya katika hizi wodi tano utakuta ni barabara kidogo zile anachukua pale aguse, pale aguse, pale aguse. Lakini focus yetu sana sana sisi kama wakaaji wa Malindi Town Ward tunataka hizi barabara zitengenezwe vizuri. Town Ward hatuwezi kuiacha ikae vile iko.
Kabisa. Kabisa, kaiwedi.
Hapana. Town ni upande ni kitu chengine ukiangalia na zile wodi zingine kama Kakuyuni na Jilore kule.
Ni town.
Yes, tuanze kuitengeneza hii town ije katika kiwango chengine ambacho hicho kitaridhisha, ionyeshe kwamba kweli hii ni town. Yeah.
Shukran. Kwenye pumzi hiyo hiyo, Bwana Chilango, kuna wakati ulinigusia kuhusu kichinjio.
Yes.
Mkasema kuna mpango wa kuhamisha pale na tuwe na soko la kisasa ndani ya town ward.
Ni kweli. Ni kweli.
Manake Shela ni kama wako na soko inaendelea pale, tutailizungumzia hapo.
Inaendelea tayari pale jua kali. Yes.
La hapa mpango umefika wapi?
Mpango inaendelea. Tunaondoa ile kichinjio, hata mbunge juzi alitamka ile kichinjio tunaiondoa, tunaenda kujenga modern market ambayo ina gharama ya milioni 500, 500 million. Soko kubwa zaidi. Na ile soko ambayo itajengwa pale kichinjio itaweza kuaccommodate watu wa aina tatu. Kwanza kabisa ina target wale wauzaji nguo wa Alaskan, pili wale wa mboga mboga, na tatu wale wa vyakula. Kwa hivyo ile soko ni soko kubwa, soko ambayo tena ni ya ghorofa. Ni soko ambayo hapo pwani kulingana na usemi wa mbunge hakuna soko kubwa kama hiyo, maanake inajengwa katika mtindo tofauti. Na hiyo ni kwa sababu ya ile kichinjio pale town watu wamekuwa sasa wanapata shida, maanake kuna harufu, shule kubwa ya Barani iko pale, community iko pale wa Kisumu ndogo, lakini harufu. Ndio mbunge akasema kichinjio haiwezi kukaa katikati ya town. Na ndiposa umefika ule wakati mbunge naye amesukuma kule kwa serikali kuu, imekubali kwamba waje ajenge soko. Kwa hivyo ile kichinjio itatoka, tutataka kuweka soko pale. Na mipango inaendelea, architecture alishuka, engineer wameshuka kwa vipimo vyote, sasa wanafanya paperwork. Wakikuja watakuja na sauti nyingine. Na yule director wa
Housing.
affordable housing tayari amekubali na amesema paper zishapita upande ule wa juu. Kwa hivyo tunashukuru kwa sababu mipango inaendelea.
Shukran sana.
Kabisa.
Tukiachana na haya, siku ya Jumatatu mmepeana bursaries.
Ndio.
Na tumeona shule zimepokea pesa.
Ndio.
Na mfumo ambao Mheshimiwa Amina alikuja nao wa kuhakikisha kwamba basari zinaenda moja kwa moja shuleni.
Ndio. Ni kweli.
Labda kufikia mpaka sasa hivi, kutoka mpeane zile basari, kuna any gap imeonekana ama feedback imekuwaje?
Feedback imekuwa nzuri. Mbunge ni ukweli vile ulivyosema kwamba siku ya Jumatatu alikuwa anapeana basari kwa sababu ratiba yake mbunge ilikuwa iko tight sana. Na akawa ni Jumanne anatakana bungeni. So ikabidi tumweleze kwamba kama watoto wanarudi kutoka half term, wanarudi mashuleni na watarudi shuleni bila basari, then watafukuzwa na ni watoto wako wa Malindi. So mbunge akasema baneni, akaniambia mimi na pamoja na manager, baneni hiyo program kusudi on Monday niwe peane basari. Kwa hivyo mbali na kwamba hiyo Monday alikuwa anagawanya chakula kwa jamii ya Uislamu, ambapo alitembelewa na Waziri Joho, gavana wa Mombasa, Senator Faki na wabunge wa kina Bedzimba na wabunge wengine wengi waliomtembelea.
Pia wakawa wamekuja kugawanya chakula na pia wakaja kwa basari so that waweze kuona hii pesa ambayo Amina Mnyazi anaipeana kwa mashule inaenda kwa ukweli, inaenda kwa uhaki. Kwa hivyo ni event ambayo imeenda vizuri na mpaka sasa bado hawajapata malalamishi. Tumewaambia kama kutakuwa na complaint yote waiweze kuirekodi pale, itashughulikiwa baadaye. Lakini kufikia sasa walimu wanafurahia na community wenyewe wanafurahia kwamba sasa haya ndiyo mazao ambao walikuwa wanatarajia, ya kwamba hakuna ubaguzi katika basari. Ikiwa wewe ni mtoto wa Malindi na unaishi Malindi na shule iko Malindi, then shule nzima watoto wote wanapata basari. Wale ambao kumekuwa pengine wanaweza kukosa ni wale ambao wamekuja tu kusoma, lakini wanakaa maeneo ambayo si ya Malindi. Wanakaa, mtu anakaa Kilifi, mtu anakaa Kaloleni, mtu anakaa bara huko Nairobi, lakini amekuja tu kusoma. Lakini wale ambao wanakaa Malindi, either ni Mbara, ni Mijikenda, ni nani, ikiwa unakaa Malindi na unaishi Malindi na kura yako ni ya Malindi, maana hivyo ndio viegezo, wote wanapata basari. Na tumehakikisha shule zote, the local school zote zinapata basari, na zile zile za nje zote pia, wale especially wale wale apply pia watapata basari. Hatujapata complaint kufikia sasa. Kama tutapata complaint tutaihandle baadaye. Lakini kutoka juzi on Monday mbunge alipozindua, bado sasa ni zoezi la watu wanakuja wakichukua cheki zao wakienda mashule. Yes.
Nikiongezea jana nilipokuwa pale ofisini, watu wengi sana walikuja, wale ambao watoto wao wanasoma shule za nje, kwa sababu checks zao zilikuwa bado hazijakuwa tayari pale siku ya Jumatatu.
Ndio.
Lakini wakaambiwa kwamba Thursday checks zao zitakuwa ziko tayari. Jana kulikuwa na watu wengi sana, wazazi wengi sana ambao walikuja kuangalia checks za watoto wao. Mpaka saa 2 usiku wafanyaji kazi wangu walikuwa bado wako kwa ofisi wakipeana zile checks.
Bado wako ofisi.
Na hata mwenye alikosa tena nilisema aandikwe jina and then atapewa fund manager. Tutakaa baadaye tuone tutaweza kuwasaidia vipi ili kila mtu tuhakikishe kwamba amefanya nini, amepata.
Amepata.
Pengine kitu kidogo tu fomu yake alikuwa hakuijaza vizuri, ama alisahau kuipeleka kwa chifu, ama namna gani hakuelewa. Tuangalie huyu aliapply kweli? Yes, aliapply nini, fomu yake imetafutwa ni hii. Okay, tukiangalia kama ni kitu gani, kitu kidogo tu pengine ndio ilikoseka, wale vetters wakaiweka kando, tujaribu kusaidia tuhakikishe kila mtu ameweza kupata. Yes, hapo tuliwaeleza jana na walifurahi na wakasema, tukawaambia watupatie muda tumalize kupeana hizi checks and then tutawaangalia pia wao. Yes, kwa hivyo wawe sure kwamba watapata pia wao. Yeah.
Na kutoka tuanze kuwa na swala la bursaries.
Yes.
Unaona wewe umekuwa Malindi kwa muda.
Muda mrefu sana.
Umeona wabunge wakija wakienda.
Ni kweli.
Unaona mfumo ambao tuko nao sasa wa ugavi wa bursary ndio mfumo bora zaidi kwa mkazi wa Malindi.
kabisa Sana. Wanafurahia. Sisi tumehoji wazazi, tumehoji watoto wenyewe wanafunzi, tumehoji hata wengine ambao ni stakeholders. Na hata wazee wa vijiji tumehoji, wachungaji tumehoji kwamba mbinu hii ambayo mbunge anaitumia, wewe ukawa pale mbele utaweza kutoa maoni gani? Kila mmoja anasema anatoa maoni mazuri, kwa sababu kuna wazazi, kuna mzazi mmoja ambaye mimi nimekutana naye na ni Mbara, hawa ndugu zetu kutoka bara. Yeye ana watoto wanne. Watoto watatu wako barani na mmoja anasoma university nje. Huyu mzazi kutoka alipoanza kusomesha hakuna siku alipata basari. Hata siku moja. Lakini hivi Amina ameingia, amebadilisha mtindo, watoto wote wanapata. So mzazi akasema ingelikuwa ni wale wabunge wengine ningeliambiwa chagua mtoto mmoja. Lakini hivi watoto wangu wote wa secondary wamepata na yule mtoto wa college amepata. So yule mzazi anafurahia, anasema ikiwa kuna mtu ambaye amekuja kutusaidia kweli kweli ni huyu. Maanake hata kama sitalipiwa zote, lakini kama kila mtoto atapata 5,000, watoto wote watatu, na kule shuleni inalipa kama shilingi 18,000, 19,000. Sio pesa ingine nitaomba kwa MCA, ingine nitaomba kwa gavana, alafu ingine nitamaliza maliza mwenyewe polepole. Kwa hivyo wazazi kusema kweli wanafurahia, hakuna hata mzazi amecomplain kuhusu hiyo. Labda wale wachache wachache ambao walikuwa wamezoea kuwa favored. Maanake katika jambo lote zuri lazima kuna mpinzani. Kuna watu ambao walikuwa wamezoea kwamba yeye akahonge pesa apewe cheki ya 50,000. Kule wenzake 10 wanakosa. Yeye anapewa cheki ya 50,000, amehonga 5,000 ama 8, amehonga, amepewa cheki ya 50,000, mtoto wake hatadaiwa tena. Hao mpaka leo hutasikia kwamba wanaipinga ile. Oh, mbunge mbona anapeana pesa kidogo?
Mimi nilikuwa na sasa hawa watu wale walikuwa na complain ni wengi jameni.
Mhm.
Manake ilikuwa kama cheki inapeanwa watoto pale Barani second. Ukienda kumuuliza, tulienda siku moja na manager kumuuliza Mr. Kisao ambaye ameondoka sasa hivi. Tukamuuliza pesa nyingi ambazo ulikuwa ukipokea hapa ni pesa ngapi ukiwa pewa basari wakati wale bunge, akasema ilikuwa ni 700,000. Na hayo anayosema hata ukienda shule utaambiwa the highest amount of money ambayo ilikuwa basari wanapokea Barani ambayo ina watoto karibu 4,000 ilikuwa ni 700,000.
Juzi naona wametoka na milioni 2.
Milioni 6.
Yeah. Juzi walitoka na milioni 6.
Barani wametoka na milioni 6 juzi.
6 million.
Yes.
6 million.
Ai!
6 point something.
Yes. Yes. Na last year tuliwapea 7 million, 8 million, yes.
8.
8 million.
8.5.
8 million, yes.
Sawa sawa, tuchukue pumziko fupi na wacha tuende madukani kidogo. Wadhamini wanasema kwamba kama unataka mafuta mazuri, mafuta ya gari lako, najua Juma wewe una gari bwana.
Niko na magari.
Uko na magari, Chilango pia ana gari.
Ndio.
Kwa hivyo kama mnataka mafuta mazuri, mafuta ya gari, tembea Shell Airport Malindi pale Festival Mall na watakuwekea mafuta mazuri. Pia wana computerized wheel alignment at 950 shillings.
Okay.
Ndio.
Ukienda pale unafanyiwa wheel alignment vizuri, na ukinunua ukienda kubadilisha oil pale Festival Mall Malindi pale Shell Airport wanakuwekea free oil,
Okay.
Okay.
free oil service, greasing wheel alignment, wheel balancing, puncture repair, tire fixing, executive wash, underwash, engine wash, car polish na carpet cleaning.
Oh.
Na pia wanafanya class A diagnostic.
Okay.
Ukipeleka gari lako pale, ukiwekea tu mashine hivi, inatoa shida zote ziko wapi.
Okay.
Shida zote inaonyesha shida ziko wapi. Kwa hivyo tembea pale Shell Airport Malindi uweze kuwekewa mafuta ya aina ya V-Power, mafuta ambayo haishi haraka, itakupeleka mbali zaidi, na pia ufanyiwe service gari lako pale. Ukiwa na swali wapigie simu kwenye 0733 331 335. Shukran.
Asante.
Haya, tunasonga mbele. Tulikuwa tunazungumzia kidogo kuhusu elimu, tumezungumzia barabara.
Ndio. Ndio.
Hapo hapo kwa elimu, tumeona shule nyingi umezitembelea.
Ndio.
Mulikuwa Jilore, mumekuwa shule nyingi sana mkitengeneza laboratories na classrooms.
Nyingi tu, nyingi. Yes.
Labda kwa haraka haraka,
Okay, kabisa.
Yes.
Juma, unaweza kumbuka zile shule ambazo mmezifanyia kazi, labda kwa faida tu ya msikilizaji.
Yes.
Okay.
Wakati tulipoingia kwa mamlaka, jambo la kwanza kabisa upande wa mashule tulilolitekeleza kwa haraka, kwa sababu principal wa shule hiyo alikuja haraka baada ya shule hiyo kupigwa na kimbunga na kutolewa nini roof, ni ya Marikano Primary School.
Marekani.
Marikano Primary School walipokuja na kilio chao, mheshimiwa akakisikiza na tukaiweka kama emergency. Tukaweza kuenda kurenovate pale 7 classrooms na store pamoja na ofisi ya mwalimu mkuu ambapo ilikuwa hakuna kabisa, na ndio mradi wa kwanza katika hiyo shule tangu uhuru upatikane. Ndio ulikuwa mradi wa kwanza wa NGCDF. Na baada ya hapo mheshimiwa mbunge akazunguka hizo shule, akapata shule nyingi za secondary school hazina maabara. Na ndio pale akasisitiza kwamba mimi sitaki nitoke hii miaka 5 hizi shule zikiwa ziko namna hii. Tukaanza na Ganda Secondary School, akaweza kujenga laboratory pale.
Aha.
Mongotini Secondary School akajenga laboratory pale. Maziwani Secondary School tukaeka laboratory. Baldakino tukaeka laboratory. Alafu na madarasa mengine shule zengine kama vile Kijiwetanga Secondary School ambayo ilikuwa ina uhaba sana wa vyoo, tukajenga pale 12 door toilet. Tukaenda pale Mkunguni Primary School pia napo tukaeka 6 door toilets. Yaani shule za Malindi zilikuwa ziko na issues za vyoo. Manake vyoo vilivyokuwa ni vya tangu wakati wa 60s huko 70s, unaona. Sasa ikawa ziko na uhaba sana wa masuala hayo ya vyoo. Tulikuja pale Takai Primary School. Takai Primary School tuliweza kujenga 5 new classrooms. 5 new classrooms. Hiyo ni kama kuanza shule mpya.
Ah, hiyo ni
Unaona?
Na toilet.
shule nyingine.
Yes, na toilet pale, 6 door toilet tukaeka pale Takai Primary School.
Ambapo ile Takae ni ya pili katika ya shule ambazo ziko na wanafunzi wengi ndani ya Malindi. Ya kwanza ikiwa St. Andrews, ambapo St. Andrews pia pale tulijenga madarasa mangapi? Nafikiri madarasa mawili na tukajenga na vyoo pia. HGM tukajenga, tukarenovate madarasa matano, tukajenga na vyoo.
Na vyoo, yes. Ganda.
Kuna shule Ganda Primary School, tukarenovate pale madarasa. Alafu pia vile vile tukawaekea borehole ya 9 million.
Ala.
Unaona, yes. Ilienda maji ilichukuliwa ikapelekwa kwa maabara, bado sasa waje wamalize kila kitu.
Fanya connection.
Yes. Tukaenda Kasimbiji, tukajenga darasa pale, alafu tukawapelekea na madawati. Unaona,
Na juzi tumepekea mradi wa sola Kasimbiji.
na juzi tuliwapelekea High Mask hii mtaa hii pale Kasimbiji. Yes, so watoto pale wanaweza wakasoma usiku mzima.
Wakasoma.
Alafu vile vile tukaenda pale Majivuni Secondary School. Majivuni Secondary School tuliweza kujenga madarasa mawili na pia tukawekea na lockers zake.
Lockers, alafu tukajenga choo pia.
Yes, na tukajenga na choo pia. So shule nyingi sana Malindi, karibu tuseme kama 90% ya shule za Malindi mheshimiwa ameweka pale yake.
Miradi
Ameweka miradi.
Yes, amejenga miradi yake pale ya NGCDF. Yes. Mimi juzi nilikuwa mazishi. Kuna aspirant mmoja pale alikuwa anaongea anasema sijui mheshimiwa hakuna kazi zinaonekana, sijui nini, hakuna kitu anafanya. Nilimwambia usikuje kuuliza miradi kwa matanga. Kuja ofisini uje uulize, tukuonyeshe ile miradi mheshimiwa mbunge ameifanya ndani ya hii miaka 3 ambayo imefanya nini? Imeisha.
Imeweza kuisha.
Unaona? Tukuonyeshe then uache kuboboka boboko huku kwa matanga. Yes, kama ni barabara unafikiri unaona. Na in fact hata waandishi wa habari siku hizi si lazima tuwaambie kwamba ati tunaenda activity fulani. Naona wanafuatilia sana katika page zetu za Facebook. Hata tukiwa tumeadvertise kwamba tunaenda mahali fulani, si lazima tuwaalike, wanakuja wenyewe tayari.
Tunawaona huko tu.
Wanapatikana wenyewe.
Yes. Na wamefurahi sana katika hii hali vile mheshimiwa anavyoenda. Ndiposa wanasema sisi tunataka tumwazidi kumwangazia mheshimiwa mbunge kwa sababu anafanya kazi nzuri sana ndani ya Malindi.
Asante sana.
Yes.
Bwana Chilango, sitakuruhusu ugusie hapo kwa elimu manake ya muda.
Ni kweli.
Nataka ugusie kwa haraka sana manake docket ya security iko mikononi mwa mbunge.
Yes. Ni kweli, ni kweli.
Na kwa security pia mumeweza kufanya jambo.
Ni kweli. Kwa security mheshimiwa amefanya jambo. Kwanza alikuwa na mkutano na baraza la security kuzungumzia masuala ya usalama. Kwa sababu kumekuwa na hii issue ya mawoza, vijana wa mapanga. Na maeneo ambayo yalikuwa ni maeneo ya hatari yalikuwa ni maeneo ya Ganda, katika maeneo ya Kijiwetanga, ambapo hivi ameweka police post hapo pale kwa Naran. Naran alipeana land, tukajenga kituo cha polisi. Hiyo ni kwa sababu eneo lile liwe na usalama. Na pia vile vile pale maeneo ya jeshi amepewa kiwanja, bado hatujajenga, alafu na kule Bawalala ambayo tayari proposal imeenda. Alafu upande wa security amejengea chifu wa Makobeni, assistant chifu wa Makobeni amemjengea ofisi. Alafu pia chifu wa Barani Amon pia amemjengea ofisi. Hiyo ni upande wa usalama. Alafu pia vile vile ameweza kuomba magari kwa sababu tulipoongea na OCPD na DCC na DCI wamesema tatizo kubwa hapa ni patrol car. Magari ya polisi kutumia hakuna. So akaomba, akaenda kwa waziri wa usalama akaomba gari 8 na barua tayari ni kama imeanza kujibiwa, maana kijuzi alisema kuna matarajio mazuri upande wa hata kama hatapata gari 8, lakini hatakosa gari moja mbili ambazo akija nazo zinaweza kusaidia upande wa polisi. Kile ambacho kiko ni zaidi sana ni awareness ambayo inaendelea upande wa usalama, na tumewaambia wazee wa vijiji pamoja na machifu wetu kwamba tusilale wakati maeneo yanatakapoharibika, takuwa ni mimi na wewe tumezembea. Watu kukatwa mapanga hata mchana ni mimi na wewe tumezembea. Lakini kama watakuwa jambo lote baya wanasema, then security wataweza kutusaidia na kazi nzuri itafanyika. Kwa hivyo usalama unaanza mimi na wewe.
Kweli.
Mheshimiwa ameng'ang'ana sana kuhakikisha kwamba Malindi iwe na usalama na bado na ataendelea kung'ang'ana kusudi aone kwamba kila kitu kitakuwa kizuri.
Shukran.
Juzi alikuwa na Alinunu yule komanda wa Pwani wa RC alikuwa hapa.
RC.
Alikuwa na mkutano wa usalama pamoja na county commissioner na wale ma security panel wote hapa Malindi pamoja na mbunge. Na hii sababu sana alikuwa anawaambia Alnunu kwamba ingia Kilifi, ingia Malindi, kwa sababu hatutaweza kukubali maeneo la tourist center iharibike kwa sababu ya usalama. Manake ni juzi tu hapa kulikuwa kuna mgeni hapa, mzungu hapa Buntwani alikatwa saa 10 10. Na sasa ikazua, maanake ni mgeni alikuwa ni Mjerumani, ameshuka. Baada ya siku 2 anatembea tayari anapokonywa cheni, anakatwa panga. Sasa ikaonekana kwamba kwa hivyo ikiwa hatuta tighten upande wa security, then usalama hautakuwa. Kwa hivyo anajaribu sana.
Kweli. Asante.
Na pia maeneo hayo hayo upande wa usalama amejaribu, kunaona hii amepeleka solar panel kwa shule 4. Hiyo ambayo tumetaja hiyo Kasimbiji, pia tumepeleka Mashamba, tumepeleka Gandini Primary School ambayo sasa pia kuna mradi mkubwa sana unaendelea huko wa Safaricom M-Pesa Foundation unaendelea, wa madarasa 8, kitchen administration block wa 35 million unaendelea.
Mashamba.
Alafu pia tumepeleka solar panel kule Mkondoni. Hiyo pia ni kuimarisha usalama. Manake maeneo ambayo yatakuwa yana mataa, mwanga mzuri, ukora unapungua. Amejaribu sana. Na pia hapo hapo kwa masuala ya elimu, juzi mbunge wetu aliweza kupeleka, mwaka jana aliomba chakula kwa waziri wa special programs kwa mashule.
Shukran.
Hivi tunavyozungumza shule zote za Malindi primary schools wote wana lunch program.
Ala.
Zote wanakula.
Wanakula.
Kuliletwa chakula kikapokelewa na Sub County Director of Education Mr. Roba, kikapelekwa mashuleni, na hivi tunavyozungumza kila shule wanafunzi wanakula lunch hapo. Na hiyo yote ni juhudi za mbunge, kwa sababu alisema isipowasaidia sasa na mimi ndio niko, ni nani atawasaidia? Kwa hivyo walimu wamefurahia, wazazi wamefurahia, hata hawa watoto wenyewe wamefurahia, manake kuna miji mingine ilikuwa iko down sana. Mtoto anashinda njaa mpaka jioni. Hivi sasa wakienda shuleni anabaki mpaka jioni na anapata chakula cha mchana. Hiyo yote ni juhudi za mbunge wetu wa Malindi. Na ndiposa watu wanasema Amina ni arudi tamu ya pili kwa sababu ya matendo yake ni mazuri
Na kuongezea ni wasifu pia polisi kwa kazi nzuri ile wanayoifanya.
Shukran sana.
Nafikiri hata ni juzi tu vyombo vya habari viliangazia kwamba yule jambazi sugu kabisa waliweza kumkamata hapa Malindi, na hivi sasa tunavyoongea yuko korokoroni. Na wazidi kuendelea kuweka usalama ndio watu wetu waweze kuwa na afueni upande huo wa insecurity.
sana. Kabisa.
Thank you so much.
Yeah.
Bwana Juma, kwa jibu lako moja tu, kuna mradi ambao watu wa Malindi wamesubiria sana kwa hamu na gamu. Na ni mradi ambao juhudi za mbunge sana ameweza kufanya. Huu ni mradi wa Huduma Center.
Yes.
Unaweza ambia watazamaji na wasikilizaji huu mradi umefika wapi?
Okay, mwanzo niwaambie watu wa Malindi wawe radi nasi kidogo. Kwa sababu malengo yetu, ule mradi wa Huduma Center ulikuwa uwe tayari baada ya miezi 6 tangu ulipoanzia.
Yes.
Lakini kufikia saa hii bado ule mradi haujakamilika kwa sababu ya mkandarasi. Mkandarasi yuko polepole sana.
Kweli.
Tumefanya mikutano na yeye mingi sana. Lakini hatujui kule juu kama shida iko wapi. Hatujui yule mkandarasi ana uhusiano gani na upande wa kule juu katika ministry ama wapi, hatuwezi kujua. Kwa sababu tunapoongea katika vikao vyetu, yeye hujibidisha kwamba nitafanya bidii, nitafanya, nitarekebisha, poleni.
Nitarekebisha.
Manake ilienda mpaka mwisho, CEO Ben Kai akasema hii lazima iwe terminated hii kandarasi, apokonywe apewe mtu mwingine.
Apokonywe.
Manake haiwezekani hata ya Kaloleni ilianza nyuma na imeisha, ya Ganze ilianza nyuma na imeisha, lakini ya Malindi iliyoanza mwanzo, lakini mpaka saa hii bado.
Imeisha. Imeisha. Bado.
So hiyo watu wa Malindi wawe radhi kidogo nasi, sisi tunaendelea kung'ang'ana ili tuhakikishe huu mwaka hautaisha iwe imeisha.
Kung'ang'ana.
Yeah.
Kwenye pumzi hiyo hiyo KMTC?
KMTC, juzi hata tulikuwa kwa mkutano wa board, na makaratasi tushakamilisha.
Mkutano last week. Paperwork yote imeisha.
Yes, paperwork tumekamilisha, bado saa hii surveyor tu kidogo aende afanye ile ya mwisho, kugawanyisha ile sehemu ya ardhi ndio kibali kiweze kutoka na mkandarasi aweze kufanya nini, aweze kuanza kazi.
Separate issues zile. Anze kazi.
So anytime soon Tutafanya site handing over ya yule mkandarasi.
Ground breaking.
Shukran sana.
Yeah.
Bwana Chilango, tukimalizia
Yes.
manifesto ambayo mama mbunge wa Malindi Amina Laura Mnyazi aliandikishana na watu wa Malindi.
Yes.
Kufikia sasa manifesto imetimizwa asilimia ngapi?
Imetimizwa asilimia kama 92 hivi.
92.
Na hii yote ni kwa sababu ya jitihada zake na za jamii ya Malindi pamoja na viongozi. Kwa sababu kila wakati yeye anauliza ni lipi sijafanya nifanye. Na hiyo ndio uongozi mzuri. Ukiwa uongozi wa consultation, wa unajadiliana na wenzako na kuwa mzuri kuliko ule wa kusema mimi naweza kila kitu. Ameweza ku percentage kubwa amebeba sana. Na tunashukuru kwa sababu ukakamavu ule ndio watu wa Malindi wanasema tumregesheni tena. Mambo mengi amefanya. Hivi ukiangalia mambo ya miradi ya stima mingi iko ground. Watu ambao wa miaka mingi kwenda miaka nenda miaka rudi kwa wana stima, hivi wanapewa stima.
Na Stima ya mashamba imeanza.
Hata watu wanawasha mataa.
Ala.
Watu wanawasha mataa. Hivi Fundi Hamisi magogo yanawekwa kutoka last week. Magogo yanawekwa Fundi Hamisi na hapa Gabagaba na Kanyangwa nako hivi karibuni mradi utakuwa unaanza.
Kanyangwa, yes.
Kwa hivyo miradi mingi ambayo mheshimiwa aliahidi inaendelea vizuri. Ni asilimia kidogo tu, na tuacha tuombe Mungu kusudi pia hiyo nayo aweze. Maanake ile iliyobaki ile 8% ni ile migumu ajabu. Lakini tuombe Mungu.
Najua kuna mambo mengine hayakuwa katika manifesto yake, lakini ameweza kuyabeba na kuyafanya.
Kuyafanya pia ameyabeba, yes.
Kwa mfano swala la vijana kwenda kwa meli.
Ndio.
Na kwa niaba ya producer wangu Zainab, mpango huo bado unaendelea?
Ndio. Mambo ya cruise ship inaendelea, na hata wakati mwingine mkitualika tutakuja na yule kiongozi wa hiyo department anaitwa Joseph Simbiro. Mpaka leo vijana wa kwenda kwa cruise ship wanaenda. Juzi Simbiro pamoja na mbunge walienda Bandari College, waliitwa huko. Na agenda ilikuwa ni mambo ya kazi za melini. Mbunge akaenda kujuana na the new CEO wa Keme, na pia wakajuana na yule inspector wa meli Afrika nzima, na wakaona ni how best wanaweza kuendeleza kufanya kazi. Hivi karibuni huenda kutakuwa na recruiting agent company itakuwa Malindi, inakuja kufanya interview hapa Malindi.
Shukrani.
Na hiyo ni achievement kubwa ambayo zamani ilikuwa hakuna. Yaani uone kampuni imekuja hapa Malindi kuchukua hao vijana kwa meli. Ilikuwa hakuna.
Haikuwa rahisi.
Hiyo yote ni kwa sababu Amina kule yuko kwa blue economy na huku anafanya kazi na Joho, na pia Malindi ni kwao. Kwa hivyo imefanya kazi vizuri, na tutakuja na yule kiongozi mwenye kusimamia department kusudi vijana wengi tunataka waende kwa kazi za melini.
Nikiongezea hapo, mheshimiwa baada ya kuongea masuala hayo ya bandari nini kila kitu huko, ilimtia motisha sana kutuuliza sisi hii Bandari College tutafanyaje sisi ili tuweze kuileta hapa Malindi.
Tuipate. Yes.
Na hivi tunavyoongea, yeye aliongea na governor.
Kabisa.
Governor wakaweza kualika wale CEOs wa bandari, wakaja kukaa na governor, na wale jamaa wakasema tupatieni land sisi tujenge Bandari College hapa.
Tujenge Bandari College.
Na tunavyoongea nini land ishapatikana Na bado tu mipango kidogo ikamilike tuweze kujenga Bandari College hapa Malindi.
Imepatikana tayari. Hapa Malindi. Kwa mara ya kwanza.
Vile vile akapiga mguu juu guu chini mheshimiwa kule kutafuta nini college nyingine iweze kujengwa hapa.
Ya Kewi.
Na hivi tunavyokuambia land ishapatikana, kila kitu governor amekamilisha, bado sasa tulete nini Kenya Water Institute College hapa Malindi ndani ya Kakuyuni.
Ile Kewi.
Haya.
Yes.
Haya.
Tunaendelea tu kusonga.
Sisi tunaendelea.
Mimi naona hatuwezi zungumza yote.
Ni kweli.
Tutatenga nafasi kwa ajili nyingine.
Ni kweli.
Yes.
Bwana manager.
Yes.
Mbunge anasema kwamba 2027 amekuwa mstari wa mbele sana kupigia kwamba Joho awe deputy president.
27.
Ndio.
Mnaona inawezekana kweli na hii Kenya yetu leo?
Maombi na ndoto zetu ndivyo tunavyotaka.
They're valid.
Yes, ndivyo tunavyotaka.
Kweli.
Although hata zile region zingine pia nazo pia zinavuta, zinataka.
Wanapiga debe.
Unaona? Kwa hivyo ni wabunge wetu wa pwani, viongozi wetu wa pwani wawe kitu kimoja. Wakiwa kitu kimoja na wakionekana kwamba wana nguvu kule, mambo huenda yakabadilika. You never know. Joho anaweza kuja kuwa deputy president wetu hapa katika Jamhuri ya Kenya na watu wakashangaa kwa sababu Joho mwenyewe kulingana na mitazamo ya wananchi Sio Malindi ama sio Kilifi ama sio Pwani peke yake, Kenya mzima wameona kwamba huyu jamaa ana ushawishi mkubwa na ana uwezo pia ako nao wa kuwa anaweza kuwa vice president katika taifa letu la Kenya.
Sio Pwani. Ana ushawishi.
Yes.
Bwana Chilango, Joho alimalizia akisema pamoja na wabunge wengi tu niliwaona pale Town Second, wengi walitoa kauli moja sana wakisema kwamba next time wakirudi Malindi
Yes. Ndio. Juzi. Ndio. Ndio.
2032 kule kule wakija Malindi watakuwa wanakuja kwa First Lady.
Inawezekana.
Sasa
Inawezekana kwa sababu unajua pia mbunge wetu ni mwanamke. Na si hata yeye mwenyewe amesema kwani kuna iko nini? Yeye mwenyewe ashasema kwani iko nini? Yeye ni mjane. Yeye alifiliwa na bwana na sasa hajaolewa. Na akawa amesema kama Mheshimiwa Joho atakuja vizuri, basi mimi nitakuwa sina shida. Hata umemwona yeye anasema kama ni noma iwe noma, kama ni mbaya iwe mbaya.
Noma. No.
Lakini kama itakuwa ni mapenzi, sisi tuna shida gani sisi?
Allah.
Na ni kweli.
Mimi namtakia kila laheri mama yetu Amina Laura Mnyazi.
Amina, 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 amina.
Yes.
Namtakia kila laheri.
Ndio, ndio.
Upande wa kazi zake kama mbunge na huko upande mwingine na Joho.
Yes. Yes. Okay.
Nataka tutazame, nadhani kamera yako ndio hii Chilango. Lako la mwisho na ujumbe wako kwa wana Malindi, na utuambie mbunge ni one term ama ni two term.
Okay. Mimi nataka kusema kwa jamii ya Malindi. Kwanza nataka nishukuru kwa ule ushirikiano ambao tumekuwa nao kama jamii. Kusema ukweli, mbunge wetu wa Malindi ameingiza jitihada kuhakikisha kwamba kila wodi inapata miradi ya maendeleo. Hatujaweza yote kufikisha kila mradi, lakini kwa asilimia kubwa Amina Mnyazi amejaribu sana. Na nyinyi wenyewe kama watazamaji na wasikilizaji na ambao mnafuatilia mipango na miradi ya Malindi kwa mbunge wetu, mnaweza kukubaliana nami kwamba Amina Mnyazi amekuwa mkakamavu Malindi, na Amina Mnyazi amekuwa mkakamavu Pwani, na Amina Mnyazi amekuwa mkakamavu katika taifa letu la Kenya. Kile ambacho nataka nione kwamba tukubalianeni na tuweze kumuunga mkono Amina Mnyazi aweze kurudi kipindi cha pili. Tusikubali huyu mtoto wa kike tumpoteze. Kupata mtu mkakamavu Malindi kama Amina si rahisi, na haijakuwa rahisi kupata mtu kama yule. Kwa hivyo tuendeni pamoja, tukubalianane na tuwe na sauti moja kama jamii ya Malindi ya kwamba sisi tunataka Amina Mnyazi arudi kipindi cha pili. Tuendeleeni kumjenga yale maeneo ambayo na yale mataifa ambayo yamekuwa na viongozi wa kike ambao wako very powerful, walijengwa kama hivyo ilivyoanza Amina. Twende naye pole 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 mpaka atakuja kuwa mtu mkubwa sana siku zijazo, na ni sisi watu wa Malindi tunajivunia kwamba tumeweza na tunaweza na tutaendelea kuweza. Naomba tuendelee kusimama pamoja na tumuombee Amina Mnyazi kwa huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, na pia jamii ya Malindi tuendelee kusimama pamoja, na tunawaombea Waislamu wote saum makbul.
Asante sana. Na Bwana Jumaa pia nadhani kama producer atakutengenezea kamera yako vizuri sana ili uweze kunena na watu wako wa Malindi kwenye hiyo kamera.
Ndio, ndio.
Lako la mwisho tunapomalizia na ujumbe wako kwa wana Malindi. Na utuambie 2027 unasimama Malindi Town Ward ama bado uko pale pale?
Asanteni sana. Watu wa Malindi, mimi mwanzo nataka niwapongeze sana watu wa Malindi kwa zile juhudi zenu ambazo mko nazo na kufuatilia vile mbunge anavyofanya kazi. Unajua Mdarisi, mimi nimefanya kazi kwa mbunge anaitwa Abubakar Badawi. Na baada ya Abubakar Badawi aliingia mbunge alikuwa anaitwa Lucas Maitha.
Kweli.
Baada ya Lucas Maitha akaingia Gideon Maitha Mung'aro. Na baada ya Gideon Maitha Mung'aro akaingia nani huyu?
Dan Kazungu.
Dan Kazungu.
Dan Kazungu.
Yes, and then baada ya Dan Kazungu akaingia Mwili Mtengo kwa muda mfupi sana.
Mtengo.
Yes.
Alafu akamalizia Aisha Jumwa.
Akaingia mama Aisha tu, yes.
Na kazi zote zile ambazo tunaziona kulingana na hii miaka mitatu ambayo mheshimiwa mbunge wa Malindi amekaa mamlakani, hizo zote ni kama amezilap mara mbili.
Yes. Kabisa, kabisa.
Zile kazi zote ambazo amezifanya ndani ya Malindi ni zaidi ya ile miaka 20 ama 25 ambao wabunge wengine wamekaa hapa.
Nitamfananisha kidogo tu na wakati Mung'aro alipokuwa hapa Malindi, kidogo alisaidia, lakini Amina amefanya, amefanya na amefanya kabisa.
Yes. Mfanya kabisa. Kabisa kabisa.
Mimi nikienda huko viwanja kutembea tu maskani huko, watu wananiita two term, two term, two term. Ni kumaanisha kwamba watu wa Malindi wameamua kumrudisha mbunge wa Malindi kwa kipindi cha pili.
Mridhika, yes. Yes.
Kwa hivyo mimi nasema namuombea Mungu mbunge wetu wa Malindi Amina Laura Mnyazi, Mungu ampatie afya njema, ampatie ukakamavu, ampatie moyo huo huo wa kufanyia watu wa Malindi, na watu wa Malindi watamrudisha bungeni inshallah.
Kumaanisha kwa ufupi manager anamaanisha kwamba Amina hana mpinzani.
Hana mpinzani.
Hana mpinzani, wapinzani watakuja tu ile kama introduction, watakuja kujijulisha kwamba pia sisi tunataka lakini hatuwezi.
Hana mpinzani Amina. Ni kawaida ile, lakini hakuna. Tuko.
Asante.
Hawamwezi.
Shukran sana, shukran sana kwa niaba ya wadhamini wetu ambao wamekuwa ni Shell Airport Malindi. Ukienda pale Festival Mall Ngala pale stage utapata kuna Shell Airport Malindi. Wana mafuta mazuri sana, mafuta ya V-Power. Ukifika pale gari lako, pikipiki yako, unawekewa mafuta mazuri, mafuta ya kisasa. Pia ukiwa na tatizo kwenye gari lako, wana computerized wheel alignment kwa shilingi 950 peke yake. Pia wana service zingine kama free oil service, greasing wheel alignment, wheel balancing, puncture repair, tire fixing, executive wash, under wash, engine wash, car polish, carpet cleaning. Unafika pale unafanyiwa service nzuri na kila kitu kinakwenda sawa. Pia wana class A diagnostic katika kuchunguza gari lako kama lina shida kwa shilingi 600 peke yake. Piga simu 0733 331 335. Watembelee sasa uweze kupata huduma mzuri Shell Airport Malindi. Mimi ni Mdarisi Mdadisi kwa niaba ya producer wangu Zainab Zahor ambaye amefanya kila kitu kuhakikisha tunakupeperushia matangazo haya mazuri sana. Kwa niaba ya wageni wangu ambao wametutembelea Jumaa, kutoka Constituency Manager Malindi, protocol wa mbunge wa Malindi Bwana Chilango, na kushukuru sana. Na wewe mtazamaji, hakikisha una like, una subscribe na una share video hii kwenye pages zetu ya Mdarisi na Mdadisi. Kwa niaba ya Maono Space pia ambao wametupatia nafasi ya kufanya hii video mahali hapa, tunawashukuru sana na muendelee na moyo huo huo. Hadi wakati mwingine, next time, same time, same place. Thank you so much.
Thank you. Asanteni sana.
Asanteni sana, asanteni sana.
Mungu awabariki sana.